Katika umuhimu wa kumsoma Maryam na wanawake wengine ndani ya Qur'an ni kwa sababu sisi tunaishi katika zama ambazo tumetengenezewa jinsia zaidi ya zile zinazotambulika na Qur'an. Hatuna jinsia mbili tu ya kwamba tuna mwanamke na mwanaume. Tuko katika zama ambazo pametengenezwa zaidi ya mwanaume na mwanamke, kuna jinsia nyingine. Lakini si hivyo tu, tunaishi katika zama ambazo mwanadamu sasa ana uhuru wa kuchagua jinsia. Yaani si kwamba kuna jinsia mbili, mwanaume mwanamke, na kuna uhuru wa mtu kuchagua jinsia. Anapochagua jinsia yake, anachagua jinsia tofauti na uhalisia tunaomuona. Lakini wakati mwingine la, anachagua jinsia na anaweza kwenda kuitafuta jinsia ile mahospitalini, akafanyiwa plastic surgery, alikuwa ni mwanaume akawa ni mwanamke, au alikuwa ni mwanamke akawa ni mwanaume. Na kwa bahati mbaya ni kwamba katika masala ya kuchagua jinsia na watoto wamelengwa, yani wale watoto wadogo wanaosoma katika shule na hasa katika nchi za wenzetu wanaoitwa kuwa wameendelea, mtoto mdogo amepewa khiari, kwa lugha yao amepewa uhuru wa kuchagua jinsia. Kwa hiyo mwanao wa kiume akianza kupaka lipstick, akaanza kusema anapendelea aina fulani za mavazi ya kike, wewe ukimzuia umeingilia uhuru wake, umemnyanyasa. Na kwetu yameshaanza kubisha hodi, na serikali zetu zinatakiwa ziwape raia wake uhuru. Tumesema wakati fulani hapa, masala haya ni katika kuosha mabongo yetu yapokee jambo jipya yalikubali. Utapokea kwa namna ambayo hutojua, ile subconscious mind yako ikishalipokea, na hasa watoto, mafaili yakishajaa kichwani kwamba unaweza na wewe mwanaume ukaamua kuwa mwanamke, unaweza ukawa mwanamke ukaamua kuwa mwanaume, na unaweza ukamuoa mwenzako wa jinsia moja na ndoa hizo zitambulikane. Yale yakishaingia katika kizazi kipya litakuwa ni jambo ambalo si la ajabu. Wanajaribu kufanya kitu kinachoitwa kunormalize, kufanya kitu kiwe normal, cha kawaida. Tumesema siku moja hapa sasa, ukienda kununua kama ni viatu au baadhi ya mavazi, unauliza sasa hivi viatu ni vya mtoto wa kike au wa kiume? Unawaambia hivi ni unisex. Unisex maana yake ni universal sex, yani ni jinsia ya kimataifa. Anaweza kuvaa wa kike, anaweza kuvaa wa kiume. Kwa hivyo usipate dhiki ya kuchagua kwamba hichi sasa atavaa Khadija au atavaa Jafari. Hichi ni unisex, mpaka tufikie mahala sasa tuue tofauti za kijinsia. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tuna uhuru wa kuchagua jinsia, lakini lengo ni kuua dhana ya jinsia. Ule usawa uliokuwa ukizungumzwa, usawa hauishii tu katika kumfanya mwanaume na mwanamke wawe sawa katika haki, bali unatupeleka mpaka kutotambua tofauti za kibiolojia. Yaani zile tofauti za kibiolojia tusizitambue kamwe. Wawe ni sawa, maanake sawa, kwamba mwanamke na yeye akiamua kwamba anataka kuoa mwanamke na aoe, mwanaume akiamua kwamba anataka kuolewa na aolewe. Sasa sisi ambao tuko nomo, watu wa kawaida, unasema mimi mwanaume bwana, alafu kuna upande mwingine anasema mimi ni mwanamke. Tumejitambua hivyo kama biolojia yetu inavyosema, tutakwenda mpaka tutabaki wachache, yaani tutapungua mpaka sisi tutakuwa ndio minority. Fashion itakuwa ni kuamua kuchange jinsia yako vile unavyotaka. Ndugu zangu, mtu anaweza kudhani haya ni mambo ya kusimulia, ni mambo ya kusadikika, Lakini sasa hawajaishia hapo, tunakwenda katika kutengeneza, kwa sababu ukishaua jinsia kwamba mwanaume na mwanamke ni sawa kwa maana zote mpaka kibiolojia, sasa inabaki kwamba familia itakuwepo wapi? Mwanaume akikosa mwanamke atafanya nini? Tukaambiwa wala msipate tabu. Wewe mwanaume ukikosa sasa mwanamke, kwa sababu hiyo tunakutengenezeni wanawake. Ndio artificial intelligence, wanawake maroboti. Ukikosa mwanamke katika kizazi chetu sisi, kuna wanawake katika kizazi cha akili bandia. Hawa wanawake unachagua namna unavyotaka. Unataka nywele za dhahabu, yani rangi ya dhahabu utapewa shaqra. Taka rangi nyeusi utapewa, nywele ndefu fupi utapewa, rangi utachagua mwenyewe, urembo wenyewe kitu gani kinakuathiri wewe utapewa. Unachagua Kariakoo kama unavyochagua viatu. Kisha anazungumza lugha unayozungumza, hadai talaka wala hakupeleki BAKWATA. Na kuna tatizo kwamba sasa mimi nakupeleka BAKWATA, hakuna. Hana kero. Na duniani watu washaanza kuoa watu hawa. Mwanzoni itakuwa ghali, mimi na wewe hatuwezi, sio? Lakini baadaye bei itakwenda itashuka mpaka sisi Waswahili wengine tutaweza kuoa wanawake hawa. Kwa hivyo dunia inatupeleka huko na ishaanza safari kwa kasi. Nataka kusema jambo moja hapa kwamba kilichotufikisha hapo ni uhuru. Uhuru wa kuamua, uhuru wa kiliberali. Mtoto mdogo kwa nini apewe uhuru wa kuamua jambo ambalo yeye hajui madhara yake na maslahi yake? Kwa tunaelewa sisi katika Uislamu, mtoto mdogo hana mamlaka ya kujiamulia mambo kadha wa kadha mpaka afikie umri kuwa ni baligh. Kwa nini? Hiyo ni katika kumlinda mtoto na maslahi yake. Mtoto mdogo hawezi kukabidhiwa mali yake hata kama ni ya urithi karithi kwa baba yake, kwa sababu hajui maslahi yake katika kutumia. Dunia sasa hivi inatuambia mtoto mdogo achague jinsia pia, aamue awe mwanamke au mwanaume. Katika zama kama hizi ambazo tunaambiwa ni sehemu ya uhuru, uhuru ambao umepitiliza, mimi nataka kusema kwamba hakuna uhuru katika ulimwengu tunaoishi, hakuna uhuru. Kitu kinachoitwa free will, uhuru wa kuamua jambo, haupo. Hata uhuru wa kisiasa, hiyo demokrasia ukifuatilia kama tutakavyosoma katika darasa zetu zile za maendeleo, utagundua kwamba hakuna uhuru katika demokrasia, kuanzia nchi zilizoendelea mpaka nchi zetu. Ndio maana lazima ufanye kampeni, lazima uwe na fedha za kampeni, na ukiwa katika nchi za wenzetu huna tajiri anayekaa nyuma yako au huna fedha, huwezi ukashinda. Lakini kimataifa hakuna demokrasia, hakuna uhuru katika biashara, kwa sababu kuna monopolization, ihtikari ya watu wachache kumiliki mali. Kwa hivyo uhuru ni bidhaa tu tulouziwa, ambayo ni bidhaa hewa. Sasa kwa ujumla ni kwamba tulipoambiwa kwamba tuko huru, tukaamini kwamba tuko huru, kumbe ni uhuru unaotupelekea katika utumwa. Uhuru wa kiliberali ni uhuru unaotupeleka katika utumwa. Hakuna kitu kinachoitwa free will. Ndio sasa hivi tutoe mfano tu hata katika vyakula tunavyokula. Vyakula vingi vimeingia katika uvungu wa kibiashara. Sasa vile vyakula vingine ni vile ambavyo vimeshaandaliwa kabisa, ni vinywaji au ni vyakula vya kununua katika maeneo ya vyakula vya haraka. Vinakufanya wewe ukinywa kinywaji kile kila mara unakihitajia ukinywe, unakuwa addicted, kwa sababu kuna vilivyowekwa pale vya kukufanya uwe addicted.
Na haya ni mambo yamefanyiwa research na ni ya kweli. Ndio maana formula ya vile vyakula wanajua watu wachache wahusika wenyewe. Na imethibitika kwamba vyakula vingi vya kibiashara, vinywaji vingi vina cocaine, lakini kwa nisba ndogo. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sijawahi kutumia cocaine, kumbe kila siku unatumia. Ndio maana ukikaa tu hivi unakitamani kile kinywaji mpaka ukinywe. Sasa kuna uhuru hapo wa kuamua? Hakuna uhuru. Umeibiwa uhuru wako wa kuamua unywe nini. Sasa hivi kuna vyakula ambavyo vingine pamefunguliwa karibuni hapa Arusha, hatutakiwi kutaja majina kwa sababu unaweza ukashtakiwa, lakini vile vyakula vina formula ya kuchanganya mpaka kitengenezo kile unachokula wewe. Ile formula haijulikani hata kwa anayeuza hapa kwetu. Watu sasa hivi wamekuwa, hasa vijana, ni watu wa kunywa energy drinks, wanakunywa sana. Mafundi, watu ambao wanajiona nikichoka napata nguvu zaidi nikinywa kitu fulani. Utamuona yeye kila akikaa tu anasema mimi napenda kinywaji hichi, lakini hajui kimetengenezwa. Kuna shirika linaitwa FDA, Food and Drugs Association, la kimataifa, linazungumza madawa yaliyokuwa katika vyakula. Wao wanazungumza kuna aina ya vyakula 3,000 wamevitaja vina drugs hizo, lakini ni drugs salama. Zinawekwa kwenye chocolate, zinawekwa kwenye ice cream, zinawekwa kwenye hivi vanilla, kwa sababu nisba inayowekwa, kiwango kinachowekwa ni kidogo sana, sio kile cha kukufanya kama mvuta bangi kila anayekuona umeweuka. Hapana, kile cha kukufanya tu kwamba kesho urudi ununue. Sasa vile vyakula ukila, sio kwamba unasikia ladha tu, la, kuna hisia vile vile za furaha. Hisia za furaha unaingia wakati unakula. Ukienda kununua mara nyingine, we hujui kwa nini unaenda kununua tena, kumbe kuna furaha fulani unaipata ukikila kile. Sasa vijana wakasome shirika hilo la kimataifa la FDA, Food and Drug Association, na namna walimwengu wanavyoathirika na vitu hivyo, mbali na masala ya vyakula vya maabara ambavyo vinakubadilisha wewe mpaka hormones zako. Ndio sasa tutakwenda kuwa na kizazi ambacho miili inakuwa mikubwa tu, imejaajaa, kwa sababu sasa hivi ile modification wanaoifanya katika maabara ya DNA ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, unanunua mmea fulani unakuwa haraka, unakuwa kwa kasi, kuku anakuwa kwa kasi sana, alafu na wewe unakuja kuvila sana vile, mtoto anakuwa kwa kasi na yeye ananenepa sana, na kwa ni jitu ukiliona kama ni binadamu si binadamu, anaumuka kwa lugha ya Kiswahili, na inakwenda kuathiri mpaka zile DNA za mtoto vile vile. Tunataka kusema kwamba mfumo wa uhuru huu wa kiliberali unatufanya sisi tusiwe na uhuru hata katika maamuzi ya chakula gani tule, kinywaji gani tule. Tumewekewa vimelea kule vya kutufanya tupende kula kitu ambacho sio hiari yetu. Sasa ndio sasa tunaambiwa tuamue kwamba uwe jinsia gani. Ushasindikizwa kwenye jinsia nyingine tofauti. Wanaume wanaota matiti, vifua vinajaa kama wanawake. Sasa ukiambiwa mwanamke unakataa tena nini? Na tayari wameshakufungulia njia, wameshakuandalia mazingira. Qur'ani imetaja kuwepo jinsia mbili, adhakaru wal untha. Mmefanywa ni shuuban wa qabaila, lakini kutokana na dhakar na untha, mwanaume na mwanamke. Sasa hawa wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani wamekuja kuwakilisha tabia ya mwanamke na majukumu yake, mwanamke mwema na mwanamke mwovu.
Mahala ambapo anatakiwa awepo mwanamke, sio zaidi ya hapo. Tumeona matukio ya ajabu sasa hivi duniani ya mwanamke ameoa mwanamke mwenzake, alafu yule mwanamke mwenzake aliolewa akawa na mwanaume wa pembeni. Ugomvi unaibuka baina ya mwanamke na mwanaume kwamba umenichukulia mke wangu. Haya, si kituko hicho? Mwanamke anapigana na mwanaume eti kwa sababu yule mwanaume amemchukulia huyu mwanamke mke wake. Huko ndiko tunapokwenda sasa. Katika mazingira kama haya, kumsoma Maryam alayha salam na kuwasoma wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani ni muhimu. Ni muhimu mwanamke wa leo duniani ajitambue kupitia wanawake hawa, ajue role yake kupitia wanawake hawa waliotajwa ndani ya Qur'an.